Inna Ramadhana, hakika ya mwezi wa Ramadhan, fursatun limudawamati ala nawafili wa sunani rawatibi wa salati lwitri. Hakika ya mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao utanifanya mimi na wewe tuweze kudumu kuzifanya zile ibada ambazo ni za sunna, kama mfano sunanu rawatib, kama mfano kusali witri, kama mfano kusali salatu tarawih. Yote hii tumewekewa ndugu yangu katika imani kwa sababu ya manufaa na faida yetu. Allah jalla fi ula, lau watu wa ulimwengu mzima wasimuabudu, wallahi hatumpunguzii katika ufalme wake chochote. Na lau watu wa ulimwengu mzima wakamwabudu Allah, kusiwe na kafir, kusiwe na mushrik, kusiwe na mutakabbir, wallahi hatuzidishi kwenye ufalme wa Allah chochote. Sasa yote haya tumewekewa, hii ni nafasi ya dhahabu, mimi na wewe tuweze kuyachuma yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Innahu fursatun, hakika Ramadhani ni nafasi, liman hajara alqur'ana, kwa yule ambaye aliweza kuihama Qur'an na kuikimbia Qur'an, ayataahadahu bitilawati tula al'am, ili aweze kufanya bidii kuisoma Qur'an kwa mwaka mzima. Leo maal asafi shadid, watu wamekwenda kuikimbia ibada ya kusoma Qur'an. Watu wanaisoma Qur'an kwa kupitia ibada ya sala, kwamba lazima asome Qur'an ndiyo ataisoma. Leo kuna watu wanasubiria mpaka pale anapokufa mtu, watu ndo wanaanza kuisoma Qur'an. Wallahi hii inakuwa ni shida na matatizo. Unaposoma Qur'an herufi moja tu unapata thawabu 10. Je, unapoamua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kila siku unasoma juzuu moja, utakuwa na thawabu ngapi amama Allah, mbele ya Allah? Lakini leo maal asafi shadid, wallahi unakuta watu wanatoka misikitini wanakwenda kukaa maskan, wanakaa bezi, wanazungumza umbea, usengenyaji, wanazungumza uongo, mambo machafu. Ukiwauliza wanakwambia tunachombeza saumu, tunajaribu kuusukuma wakati angalau saumu isiwe nzito. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati ule ambao unaopoteza mahala pale, kwa nini usingeutumia kukaa ndani ya nyumba ya Allah ukasoma kitabu cha Allah? Kwa nini usitumie fursa hiyo ukakaa ndani ya nyumba yako ukaweza kuisoma Qur'an, ukaweza kuleta adhkar, ukaomba dua mbalimbali? Mwezi wa Ramadhan unakuja mara moja kwa mwaka. Je, una uhakika na garantia kwamba utafikia mwezi wa Ramadhani kwa mwaka mwingine? Ni wangapi ambao tulifunga nao katika Ramadhani iliyopita, leo tumewazika, hawapo pamoja na sisi? Je, hauwezi kupata ni funzo? Hauwezi kupata ni mawaidha? Hauwezi kupata ni ibra ya kwamba kama ni yeye katangulia, thumma man thumma ana au ant, kisha ni mimi au wewe.